The more unasema kwa maombi, the more na mimi niko nyuma yako. Ile vita wakituma vita, wakituma majaribu, mimi niko na wewe. Wakicha katika in dream, mimi Mungu lazima atatuma spirit yangu itaingia katika hiyo ndoto zako na hiyo vita utashinda. Lakini unapata mtu anafanya twende kanisani, omba, funga, hadi wewe mwenyewe hujui silaha yako ya maombi. Silaha ni maombi. Hujui silaha ya kupigana na shetani ni maombi. Hujui mpaka nikwambie funga, nikwambie omba, mpaka nikwambie toa sacrifice, mpaka nikwambie toa sacrifice. Na nafundisha kila siku. Don't blame me. Kwa maana yenye ninazungumza uwanga si yangu, uwanga nimesikia sauti ya Mungu. Ndiposa mimi ninakufundisha wewe. Papa, acha kunisimamia hivi. Utapatikana kwa kona na utakosa kujua ulifikaje kwa. Unaona hizi vitu ya nadili nazo hapo. Unasikia mwenyewe. Au unasimamia hapo mstari. Hebu niambie Harrison yuko wapi? Yuko wapi? Mnajua yuko wapi sasa? Anafanya nini? Unajua mpaka mahali yupo sasa hivi. Hebu niambie yuko wapi? Eh? Na hata sasa hivi nikisema kwamba tupike simu, mtakuta yuko kwa nyumba. Ndio mjue Mungu ambaye anamtumikia si mwanadamu, ni Mungu aliye hai. Sijawaambia wasarenda wenyewe tu. Inua mikono juu. Na kama uinue mikono juu, mimi nachukua hiyo chini na kusukumia sasa hivi. Maana ndio kichwa ngumu, unawaambia omba uombe. Funga, na achukua hii chini na kusukumia sasa hivi. Usikie vile alikuwa anasikia. Ndio ujue kuomba. Nataka mniambie. Kwa maana mimi saa hii nataka mniambie kabla sijapuliza moto wa Yesu. Hii jini ni ya kike ama ni ya kiume ambayo mlituma ndani ya huyu msichana? Sikia hiyo sasa. Hiyo jini ni ya kike ama ni ya kiume? Eh? Ni ya kike ama ni ya kiume? Sema haraka. Hiyo ni jini aina gani? Sasa sema mwenyewe ni aina gani? Aina gani hiyo jini? Kuna mtu amesikia?